Mtazamaji wa KATEKELLA TV, na kukaribisha sana na mfuatiliaji mzuri wa magrupu yetu ya WhatsApp ya marafiki wa Mchungaji Katekela. Ninawasalimu nyote katika jina zuri la Yesu Kristo. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ya pekee sana ambayo Mungu ametupendelea kwa utukufu wake. Tumefika salama katika siku hii ya leo, na ninakumbuka sauti ya mwisho kuonekana kwako na sura ya Mchungaji Katekela. Walio wengi sana tumeonana, ilikuwa ni mkesha wa mwaka mpya tuliomaliza ule mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu, ile ibada ya tarehe 1. Tangu tulipomaliza ile ibada hatujawahi tena kuongea na wewe, kuonana pia. Tunamshukuru Mungu kwamba tuko wazima, tunaendelea vizuri katika kumtumikia Mungu na kujenga ufalme wake. Nimekuja kwako kwa ajili ya neno moja la Mungu ambalo tushare pamoja kwa semina kwa muda wa siku hizi kadhaa, ikiwa ni leo siku ya Jumanne ya tarehe 14 mwezi wa kwanza 2025. Tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi na ametuleta pamoja kwa ajili ya kulisikiliza neno lake na kujifunza pamoja kwa ajili ya utukufu wake. Na kukaribisha sana na tuweze kwenda pamoja na kujifunza pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usisahau jina langu naitwa Mchungaji Amieli Katekela. Ubarikiwe sana. Amen. Nataka nimshukuru Mungu sasa, alafu twende moja kwa moja tukajifunze maneno haya ya Mungu mazuri ambayo nataka kuzungumza na wewe. Nimesikia moyoni Roho Mtakatifu ameniruhusu niseme na wewe maneno haya. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, ninakushukuru sana kwa sababu wewe unaweza na wewe tane na mtumishi wako huyu ili tuweze kushare maneno haya mazuri kwa ajili ya utukufu wako. Karibu Bwana, uka pamoja nasi ukatuhudumie upendavyo katika jina la Yesu. Amen. Nataka nizungumze neno moja zuri ambalo litakufungua jambo eneo fulani. Nataka nizungumze kitu kimoja ambacho kinaitwa semina ya neno la Mungu katika siku 5 za mafundisho tutakuwa nazo leo mpaka Jumamosi. Na nataka nizungumze neno moja zuri sana ambalo linahusu nguvu ya vifungo vya madhabahu. Na leo nitazungumzia eneo moja kubwa sana linaloitwa madhabahu na vitu vinavyoifanya madhabahu iwe na nguvu. Bwana asifiwe sana. Tunaposema neno madhabahu, maana yake ni mahali panapofanya upatanisho kati ya mtu na amani ya nafsi yake, yaani mtu na hatima yake. Na tunaposema hatima ni ile maono, ile mipango iliyobeba mfumo na mlango wa mafanikio ya mwanadamu. Kwa lugha nyingine tunasema nyota ya mtu. Hiyo ndiyo hatima. Sasa hatima ya mtu huwa imeshikiliwa kwenye vifungo vya madhabahu. Iwe mafanikio ya mtu, ili yatokee yale mafanikio, lazima maisha ya mtu yawe yamefungwa. Ili yatokee uharibifu, laana, lazima maisha ya mtu pia yawe yamefungwa. Kama mtu asipofungwa, hawezi kuwa huru. Kama mtu asipofungwa, yani sijui nieleze nini ili unielewe. Ninachomaanisha ni kwamba lazima kuwepo madhabahu fulani itakayokushikilia, itakayokuwa na matamko juu ya maisha yako, ambayo hiyo ndiyo itakayoleta baraka zako, ndiyo itakayokufanya kufanikiwa, ndiyo itakayokufanya kuharibikiwa, ndiyo inaweza ikasababisha uitwe hivyo ulivyo, ni madhabahu. Kwa hiyo nafikiri unanielewa naposema tu kwamba ni mahali panapohusika kupatanisha mtu na amani ya nafsi, yani mtu na hatima yake. Na madhabahu yoyote ili iweze kupatanisha mtu na hatima yake, lazima kuwepo vitu viwili. Kitu cha kwanza kinaitwa nguvu ya upatanisho. Kitu cha pili kinaitwa kanuni ya kimadhabahu. Naongea na wewe kwa utaratibu mzuri ili unielewe, na ninajua ukinielewa maneno haya yatazaa matokeo yenye faida kubwa katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Tunaposema nguvu ya madhabahu inayofanya upatanisho, ni uwezo unaofanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, wenye mamlaka ya kuua na kumfanya mtu aliyekufa kuwa tena hai, ambapo uwezo huo wenye mamlaka hiyo huwa unapewa jina linaloitwa Mungu. Unajua, wengi sana huwa wanabishana sana kuhusu Mungu na wanaongea mengi, kila mtu na kufuru zake, lakini Mungu sio mwanadamu. Mungu sio kitu chochote, ila Mungu amejitaja kwenye neno lake. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Yesu Kristo alinena akasema, Mungu ni roho. Yani God is spiritual, is spirit, ni roho. Kwa maana gani? Roho haina mwili, roho haina umbo, roho ni hewa, roho ni upepo. Sasa kwa fanuzi ya ndani kabisa ya Mungu, Mungu ni uwezo, yaani kwa maana nyingine ni cheo ambacho kimevaa uungu, ni uwezo upitao akili ya kawaida ya mwanadamu, wenye mamlaka ya kuua na kuhuisha na kufanya mambo magumu na makubwa ambayo wanadamu hawawezi kuyafanya. Hiyo neno ndo inaitwa Mungu. Sasa ukibaini hilo jambo kwamba kwanza Mungu ni roho, pili Mungu ni cheo, ni kitu chenye sifa ya kufanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya, yenye mamlaka ya kuua na kufanya tena uhai. Hapo ndipo tunakuja kupata majibu ya dunia yote kwamba kuna miungu wengi duniani. Unaweza ukakuta kuna mwingine analiita jiwe Mungu, kuna mwingine anaita jua Mungu, kuna mwingine anaitwa mti Mungu, kuna mwingine anaita bahari Mungu, kuna mwingine anaita mwezi Mungu, kuna mwingine anaita mwanadamu mwenzake Mungu. Kuna kila, yani sasa hivi kila tukisema tuhesabu imani zinazotaja Mungu ni nyingi sana, na Mungu anayetajwa ni wengi sana. Lakini katika yote napenda nitangulie kukwambia, utake usitake, ujue usijue, upende usipende, Mungu ni huyu, ni mmoja aliyeumba mbingu na nchi. Hao wengine wote ni miungu, kwa sababu wanaaminiwa na wewe, wanaaminiwa na mtu mmoja au wawili au kikundi kidogo. Lakini Mungu hata usipomwamini anabaki kuwa Mungu, na hiyo ndiyo sifa yake.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu hii ili iweze kupatanisha mtu na hatima yake, mtu na nyota yake, mtu na maisha yake, mtu na nafsi yake, lazima iwe na hiki kitu kinachoitwa Mungu. Kwa hiyo kwa awali kabisa nataka nikwambie neno hili ndugu yangu, ukitaka ufanikiwe katika jambo lolote la kimwili au la kiroho, biashara, kazi, fedha, miradi, ndoa, familia, uzao au kitu chochote, lazima uelewe hiki kitu kwamba lazima kwanza kabisa uwe na madhabahu, yaani uwe na mahali ambapo nafsi yako inapatanishwa, maisha yako yanapatanishwa. Lakini sio tu madhabahu, uwe na hiki kitu kinachoitwa Mungu. Uwe na Mungu. Usipokuwa na Mungu, jamani, dunia hii isitudanganye. Ndio maana wale wote wanao challenge habari za Mungu, mwisho wao ni mbaya. Ili ufanikiwe kwenye maisha na kwa chochote, Mungu. Na uzuri tuko kwenye hili somo, Bwana amenipa ruhusa niseme na wewe, nitakueleza jinsi madhabahu inavyokuunganisha ukiwa na Mungu wako, mafanikio yanatokeaje. Lakini pia madhabahu hii unavyoona tunavyoizungumza, madhabahu ziko nyingi na miungu ni mingi. Ikiwa madhabahu ya Mungu wa kweli, vile inavyoweza kukusaidia na vile madhabahu ya Mungu inavyopigana na madhabahu za miungu, lakini pia miungu inavyoweza kuathiri maisha yako kwa kutumia madhabahu. Yote haya tutayaangalia, lakini naomba twende pamoja, tuendelee kuangalia eneo hili. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu cha pili ambacho uelewe pia ni kwamba madhabahu yoyote ili iweze kupatanisha mtu na amani ya nafsi yake, ni lazima kiwepo kitu kinachoitwa kanuni ya madhabahu. Kanuni, madhabahu yoyote huwa ina kanuni kubwa tatu. Tatu. Kanuni kubwa ni tatu. Ya kwanza inaitwa sadaka. Wale ndugu zetu Waislamu wanaita swadaka al-kafara. Hii ni kanuni ya kwanza ya madhabahu yoyote. Madhabahu yoyote ikikosa sadaka haina nguvu za kumsaidia mtu yeyote. Ndiyo maana nataka nikwambie, sisi tuliookoka tunamkosea Mungu kwa sababu tunaingia kwa mazoea ya dini kanisani. Tunasahau kuimarisha nguvu ya madhabahu ya Bwana ambayo ni sadaka. Leo hii Wakristo wengi, waumini wengi, watakatifu wengi, binadamu wengi mmefungwa fikra na ufahamu umekamatwa na shetani kwa kujua kwamba ukitoa sadaka umeibiwa. Na kwa sababu umekalili hilo eneo, ngoja nikuulize, tangu ulipoanza kuacha kutoa sadaka, mafanikio ya maisha yako yakoje? Nataka nikuambie, huu wakati tuambiane ukweli. Wale wanaoongea hayo maneno kwamba usitoe sadaka kwenye madhabahu ya Mungu wako, hao wanakudanganya, hao wanakupotosha. Sasa hivi kuna mafundisho mengi sana yanayoeleza kuhusu sadaka, na ninaamini kutokana na mafundisho feki yanayosababisha sadaka iwe haina thamani kwako, ndiyo yamesababisha hata ule umuhimu wa wewe kutoa sadaka umepotea kwenye madhabahu. Maana unakuta Makanisa sasa hivi, makanisa sijui yana idadi ni mangapi, yani hayana idadi kamili tena, ni mamilioni ya kanisa. Lakini ukiangalia katika hayo makanisa, mamilioni hayo ya makanisa, walioitwa na Kristo wawe kanisa unakuta ni 100, 200, 300. Wengine ni vision ya kufanikiwa kimwili, yaani ameona amesoma hadi form 6, akaona ajira za Mama Samia na Magufuli zimemchenga, akaona hakuna mahali pengine anaweza akafanya akaishi, imradi ana ndoto, anaota na anafunuliwa kwamba na yeye awe mchungaji, na yeye awe mtume, na yeye awe nabii, na yeye awe yani kiongozi wa kanisa. Anaanzisha kanisa. Na kuna mwingine hata ule ufunuo hana. Najua mtu akisema ukweli anapingwa, lakini ngoja nikueleze hiki kitu uelewe madhabahu. Bwana asifiwe na atusaidie sana. Mwingine hata wito hana, ni muumini tu wa kanisani, ila ameona ameaminiwa aongoze kwaya, amefundisha kwaya, amejifunza kuimba na yeye akajua, akawa mwimbaji wa nyimbo za Injili. From nowhere anaamua tu kusema na mimi sasa nifungue kanisa. Lakini wito wa kimungu ndani unaomuongoza kufanya hiyo kazi haumo. Matokeo yake, kwa kuwa haupo, ni binadamu huyo, sio roho ya Mungu ndani ya mtu. Analazimisha kuendesha vision yake ya kibinadamu iwe ndiyo kazi ya Mungu. Na hapo sasa ndiyo mafundisho mengi mnayoyasikia yanayoongea kuhusu sadaka. Sadaka zimekuwa nyingi nyingi nyingi, watu mpaka mnafika hatua mnalazimishwa kutoa sadaka, na hata usipotoa unatamkiwa mpaka laana. Nilikutana na mchungaji mmoja pale Kenya, akarani washirika wake akawaambia, msipoleta na sadaka hapa mkufe. Nikawa nawaza hivi, huyu Mungu ni yupi? Ni Mungu yupi anayeua mtu asiyelipa hiyo sadaka? Unakuja kukuta kumbe ni yeye anataka sadaka. Kwa hiyo anaona kwa njia ya ibada, mafundisho na mahubiri matakatifu hana namna ya kukomandi, ila inabidi sasa atumie by power, by focus. Utake usitake, utatoa hela. Sasa lugha hizo unakuta sio Mungu, ila kuna miungu ndani ya hiyo kauli. Sijui unanielewa. Ukihama hiyo kanisa yake sasa, anaanza na kukutishia kukuua, anakutangazia mauti, anawaambia na watu huyo amekufa, na anakutabilia vitu vingi. Nimekutana na mtu mwingine pale Nairobi pia, yeye anasema ana miaka 6 hadi mbuzi hadi kuku akifuga zinakufa, lakini chanzo cha mateso yake nikauliza, akasema ni pasta. Alipohama kwenye kanisa yake, pasta akamwambia hautafanikiwa maisha yako yote, na wewe utakuwa ni mateso, utakufa hivyo hivyo. Jamani, naomba niwaambie, Mungu ametuambia watumishi wake, vinywa vyetu vimepewa neno la baraka. Barikini wala msirani, kisasi ni changu, ni cha Mungu. Sisi tunapotamka laana, ufe, oh, umekataa kusali hapa, hautafanikiwa, haujaleta sadaka, wewe ni maiti. Oh, maneno hayo jamani, kumbukeni pia hata sisi watumishi mtuombee, kwa sababu Biblia inasema kila jambo lisilo haki lisilotoka katika kinywa cha Mungu mtu atalitolea hesabu. Lakini pia ni dhambi. Kuna watu wengine mtawaona ambao mbele za Mungu siku ya hukumu watasimama kuhukumiwa, watajitetea wakisema, tulifanya kazi yako vizuri, mbona umetuacha? Lakini Mungu atasema sikuwajua, ondokeni kwangu. Maana walifanya kazi ya Mungu, ila walichokifanya Kwenye kazi hiyo ya Mungu kilikuwa sio cha Mungu. Na hapo mimi ndiyo huwa naogopa kupunguza au kuongeza neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie mpenzi mtazamaji na mpendwa msikilizaji, elewa eneo la sadaka, kwamba sadaka sio vile tu unavyolazimishwa na watu. Sadaka ni kipengele tofauti na vile unavyosikia, kwa kuwa sadaka ni jambo maalum la kiibada linalokutanisha hatima yako unayohitaji na moyo wako kwenye madhabahu ya Mungu wako na kukufanya ulipokee. Wakati mimi nilipokuwa sijaokoka, nikiwa ni mwanachama wa chama cha Freemason Club International Association, lakini pia nikawa ni gwiji kiongozi Afrika Mashariki na Kati wa vyama vya waabudu shetani. Ngoja nikwambie kidogo. Tulikuwa tunatoa kafara, yaani sadaka. Katika kila miezi mitatu, sadaka ilikuwa ni mbaya. Mimi nasema kwenye chama chetu cha Juzi White Craft, Dakienja White Craft, ilikuwa ni kila miezi mitatu unaua watu 6. Hiyo ndiyo kafara. Unaongeza vichwa 10 vya watoto wachanga. Hiyo ndiyo kafara. Unaongeza, unajikata mwili wako, unamimina lita 1 ya damu. Hiyo ndiyo kafara. Hauishii hapo. Umepata pesa, mfano kwa wiki moja mimi nilikuwa napata milioni kuanzia 25 kuendelea mbele. Ukipata milioni 25, milioni 13 unampa shetani, ni sadaka inayoitwa zaka. Sio hivyo tu, bado unatoa mwili wako kafara. Yote hayo ilikuwa ni ibada. Ngoja nikwambie kitu kingine ndugu yangu. Kila miezi mitatu shetani alikuwa anatuamrisha kufunga. Utake usitake utafunga siku 7 kavu, hauli haunywi, unataka rehema. Na ukitoka kwenye mfungo, futuru ya kwanza ni mavi yaliyoko chooni. Unakunywa yale maji yaliyochanganyikana mkojo, kinyesi, maji, unakunywa lita 1.5. Ukitoka hapo unaingia kiringeni, unaletewa tenki la damu ya mtu aliyekufa mwenye wiki kaburini. Ile unakuta ni damu nzito, imeganda, imebadilika, nyingine inakuwa usaha, harufu ni nzito. Unakunywa lita 1. Hapo ndo umefungua swaumu, unaitwa mja wa Mwenyezi Mungu na unapata nguvu za kishetani. Hao unaowaona wanaendesha magari makubwa, misafara ya magari, wana mapete mengi mikononi, wana mali, wanatangaza ni matajiri. Ukiuliza zimetoka wapi, hawaelezi. Ndugu zangu, acheni kukurupuka. Hakuna mafanikio ya kimwili wala ya kiroho yasiyokuwa na sadaka kwenye madhabahu. Ndio maana mimi nakuambia ndugu yangu, wewe uliyesoma, una bachelor yako, una diploma yako, una elimu yako ya chuo cha ufundi, na Mungu amekujalia. Mwingine una kazi ya ualimu, mwingine ni dokta, mwingine serikalini, polisi, mwanajeshi, kila mmoja kwa sehemu yako. Unabahatisha, Mungu anakujalia kwa mwezi unapata sijui ni 500,000, sijui ni milioni, sijui milioni 2. Ile pesa halali unayoipata, mwana wa Mungu, rizika nayo. Usitamani vya watu wengine.
Rizika nayo. Ukiona vya wengine vinavyoelea wanavyofanikiwa ukavitaka, utalazimika kuijoin madhabahu ya giza, na ukijoin kuingia ni rahisi, kutoka haitawezekana. Nataka nikwambie maneno haya, lakini nguvu itakayokusaidia kufanikiwa hata katika uchumi wako, hiyo hiyo kazi yako, lazima uwe na madhabahu na uwe umeimarisha madhabahu kwa njia ya kanuni ya kwanza inayoitwa sadaka. Najua umenielewa. Bwana asifiwe sana. Nitaendelea sana hapo kesho kulielezea habari hii ya sadaka, na ninakuruhusu ukiwa na swali lolote, kwa wewe uliye hapa kwenye group letu la WhatsApp, andika swali lako hapo na mimi kesho nitalijibu. Na wewe unayetufuatilia kwenye channel ya KATEKELLA TV, andika swali lako hapo, alafu tutalijibu tutakapokutana hapo kesho. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya pili ya hii madhabahu, kanuni ya pili ya hii madhabahu ni kitu kimoja ambacho kinaitwa uaminifu kwenye madhabahu. Uaminifu ni vitu vitatu vilivyounganishwa vikawa kitu kimoja. Yaani uaminifu namba moja ni utii, namba mbili ni unyenyekevu, namba tatu ni hofu ya kimungu ndani ya mtu, yaani ule uoga, kuogopa au kuepuka kukosea. Huo, haya mambo matatu ndiyo kitu kinaitwa uaminifu. Mtu mwenye uaminifu akiambiwa fanya hiki, atafanya kwa wakati. Mtu mwenye uaminifu akiambiwa hiki usifanye, hatokifanya, anakiacha. Mtu mwenye uaminifu akiambiwa leta hiki, analeta. Peleka hiki, anapeleka. Yaani kwa maana nyingine, kwa lugha ya wale watu wa huko wasiomjua Mungu ni kwamba ni kuto kukiuka masharti, kuto kukiuka masharti ya madhabahu. Ngoja niwaambie mfano, waganga wa kienyeji huwa kuna vitu wanavifanya, na kama wewe umewahi kwenda kwa mganga utanishahidiria hiki kitu. Mganga anaweza akawa amekwambia leta kuku mweupe, ukapeleka kuku mweupe, atamchinja yule kuku, damu anaimimina kwenye nani? Kwenye chungu. Akishamimina ile damu kwenye chungu, anachukua manyoya ya kichwani matatu ya yule kuku, anachukua na manyoya matatu ya mkia wa kuku huku huku nyuma kwa kuku, la tatu anakata kucha za vidole sita vya kuku. Akishamaliza hapo, anakata mdomo wa chini wa kuku, anakata kipande cha ugirigiri wa yule kuku, anavichoma vyote, yale majivu anakusanya yote, anachukua na dawa za miti, anakufungia hirizi, anakuambia hii hirizi asione mtu siku yote ya maisha yako. Siku akiona mtu, dawa yako itakuwa imeharibika. Alafu ile damu anaichanganya na masikio ya mbwa, kinyesi cha mbuzi, anaweka ndimu na wembe iliyokatwa vipande sita, alafu anachukua na nazi, anachukua na karatasi yenye surati Baradi Albadiri, anakupeleka njia panda, anapasua nazi, anakuvua nguo na anakuambia lazima uoge hii dawa. Anakuogesha ile dawa. Akimaliza anakuambia beba hii chungu, unabeba ile chungu, anakuambia tembea nayo kutoka hapa hadi Kilingeni, iwe mchana saa 7, iwe saa 3 usiku, iwe saa 6 usiku, iwe saa ngapi, utabeba. Utatembea kifua wazi na ile chungu, hakuna kugeuka nyuma mpaka utafika kwa mganga Kilingeni. Ukifika huko Ndiyo atakwambia dawa imefanya kazi. Kwa nini wale waganga wanazingatia masharti ya kiringe? Na kwa nini yule mshirikina anayekwenda pale wanamwambia afuatilie masharti na anayafata? Ni kwa sababu madhabahu yoyote ina kanuni, na hii ni kanuni ya pili, kutokukiuka masharti, yaani kuwa mwaminifu kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Nisome tu hata kwenye madhabahu ya Mungu. Biblia inasemaje? Kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana sura hii ya pili, sura hii ya pili, mstari ule wa 10. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatia baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa. Hii Biblia ni ya Kiswahili cha kisasa, inasema hata ikikugharimu kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Uwe mwaminifu. Haya maelezo tusizungumze sana historia ya kibiblia kwamba mlengwa ni nini, muktadha wake, no, tuache, ila tulete kwenye lengo kwamba hata Mungu wa watakatifu, wa Wakristo, wa waenda mbinguni anahitaji madhabahu yake iwe na uaminifu. Sio wewe leo, wewe huyo huyo ni malaya, wewe huyo huyo mwimba kwaya, wewe huyo huyo tapeli, wewe huyo huyo mhubiri, wewe huyo huyo mwizi, wewe huyo huyo mchungaji. Unabomoa nguvu ya madhabahu, utajikuta hata pepo ukilikemea halitoki. Kwa nini? Madhabahu ina kanuni zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Najua unanielewa vizuri. Aya, uaminifu ni pamoja na kitu hiki: kuheshimu mamlaka ya kimadhabahu inayotawala hatima yako. Yaani unakuta mfano, ngoja niseme tu, niwaseme Wakristo wenzangu waenda mbinguni watakatifu. Kitabu kile cha waraka kwa Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38. Biblia imesema hivi: mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina nini? Haina furaha naye. Tunasema nini hapa? Tunamaanisha nini hapa kwenye somo letu hili? Madhabahu inahitaji uaminifu, na uaminifu wenyewe unaoifanya madhabahu kuwa imara ni wewe kuwa na msimamo, kuwa na msimamo juu ya Mungu wako, kwamba mimi nimeokoka, imani yangu ni katika Kristo Yesu, niko tayari kwa lolote jema au baya, sitamwacha Yesu kwa gharama yoyote, kwa kupigwa, kwa kuumwa, kwa kufilisika, kwa misiba, kwa lolote liwalo na liwe, hata ikiagharimu maisha yangu hatari ya kufa. I'm ready for die. I'm ready for anything. Me and my salvation from Jesus Christ. Siachii. Hiyo ndiyo wokovu na hiyo ndiyo nguvu ya uaminifu kwenye madhabahu. Tumuone Josefu.
Josefu mwana wa Jacob ameweka msimamo kwa Mungu wake kwamba siko tayari kumtenda Mungu wangu dhambi, Mungu wa baba yangu Jacob, Mungu wa babu yangu Isaka, Mungu wa babu yangu Ibrahim, siko tayari kumtenda Mungu dhambi. Akafika kwenye kipimo cha uaminifu mbele ya mke wa Potifa kule Misri akiwa ni mtumwa. Mke wa Potifa akamwambia, mume wangu amekuamini, nyumba zote hizi ziko chini ya himaya yako, hata na mimi niko chini ya uangalizi wako, nami nakuhakikishia utapata kitu chochote utakacho. Naomba unipe zawadi moja, ulale na mimi. Yusufu asingeshindwa kulala na mke wa Potifa, kwa sababu katika ile nyumba zamani, sio sasa. Zamani hakukuwa na CCTV kamera, zamani hakukuwa na computer science, zamani hakukuwa na teknolojia ya kisasa. Zamani ilikuwa ni mwendo wa taa, hata umeme wa stima haukuwepo. Walitumia makoroboi, makarabai, machemuri na kadhalika. Kwa hiyo hata kama Yusufu angekubali kulala na mke wa Potifa, ile dhambi isingejulikana, ingekuwa ni siri ya wao wawili, Yusufu na yule mwanamke. Lakini nataka nikuhakikishie, Yusufu alitambua msimamo wa kanuni hii ya madhabahu, akasema hivi, wewe nitakufurahisha na bwana wangu anaweza asijue, lakini Mungu wa baba yangu anajua hili, anaona hili. Nikifanya leo nitamkosea yeye. Aliposema vile, akasema pili, mume wako bwana wangu Potifa ameniapisha, akaniambia vitu vyote, ameniruhusu nifanye nachotaka, lakini isipokuwa mke wake nisimguse. Siko tayari kufanya jambo hili baya la kumkosea Mungu na bwana wangu Potifa. Yule mama akasema, bwana wangu ko hatokuacha, mume wangu atakuua, nitasema yote, utakufa. Yusufu akasema, I'm ready for die. I'm ready for dead. Siko tayari kumkosea Mungu, niko tayari kufa, na kwa lolote linaloweza kutokea litokee. Nafikiri unaelewa. Uaminifu kwenye madhabahu ni kukubali chochote kiwe, ila usikufuru wala usiharibu connection yako na madhabahu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa hapa tunaendelea kubaini vitu vingine vingi vizuri ambavyo vinaihusu hii madhabahu. Watu wengi sana, hasa Wakristo mliookoka, na wasema sana Wakristo kwa sababu tuko kanisani, na mimi ni Mkristo kama wewe, tena ni mtakatifu kama wewe. Na ujumbe huu wote unawahusu wanadamu wote, dini zote, sura zote, kabila zote. Ni ujumbe wa kimungu kwa ajili yako. Wewe ni Mkristo, umeokoka, alafu unaumwa au unatafuta kazi au unatafuta mume au unatafuta mtoto. Umefanya maombi mwezi mmoja, tena maombi yenyewe ya kuombewa, sio ya wewe kuomba, unaombewa. Alafu unafanya haraka kusikiliza injili zidanganyazo, unasema Mungu naona ameshindwa kunisaidia, sasa hapa dawa ni moja, Mungu nisaidie, huku na wewe unakimbia, wacha niende nikapambane. Kupambana ni wapi? Mganga wa kienyeji. Unaenda kwa waganga wewe, unaenda kwa waganga. Mwingine unasema ngoja nijiongeze. Unaenda kutoa rushwa ya ngono, unaamua kufanya dhambi, umeiharibu thamani ya madhabahu yako. Madhara yake ni haya: kile unachokihitaji kwa wakati huo Ndio unaweza ukakipata, lakini hiyo madhabahu umeiua, na kwa kuwa umeiua utapata hasara ya vitu vingi sana ambavyo ungekuja kuvipata kwenye maisha na hautavipata. Ngoja nikupe mfano mmoja ambao tulikuwa tunahadithiwa na mnadhimu wetu, kiongozi wa jeshi aliyetufundisha mafunzo ya kijeshi. Yule bwana alikuwa anatufundisha somo linalohusu kuujali muda. Akasema na nukuu, mzungu mmoja alitoka Marekani akaja Afrika, tena Tanzania, sehemu fulani. Yule afisa hakuitaja na mimi siitaji, alituambia private sisi wachache rafiki zake, ila hakuitaja kwenye halaiki na mimi naifunika. Ila nafikiri marafiki tuliokuwepo pamoja ile depo ya 2014 15 mnaweza mkafahamu hiki kitu tuliokuwa nao huko, hii story. Akasema mzungu yule alivyotoka Marekani akaja, alifanya kazi na mfanyakazi wake mmoja. Sasa wakawa wanaenda kwenye miradi hiyo, wameamua kwenda benki NMB wakachukue fedha. Walivyofika pale benki, wakamkuta yule mhudumu wa benki ana njaa, yani ni muda wa lunch. Sasa akapokea cheki yao ili adraw pesa. Amevyopokea, badala awahudumie kuwapa pesa, kumbe ile pesa ilikuwa ni nyingi, inahitaji mahesabu kama milioni 200 hivi. Kwa mzungu amesubiri pale na yule mfanyakazi wake, yule keshia wa pale benki akasema, hapana, hebu niende nikapate kwanza hata kifungua kinywa, alafu ndio nije niwahudumie hawa wateja, niwape mzigo wao mkubwa. Kumbe mzungu yeye anasema the time is money, huku keshia anasema I'm feeling hungry. Wakapishana kuelewana. Keshia ana njaa, ameenda kula. Mzungu time is money, anataka hela. Keshia ameenda kula. Mzungu alikuwa amefikiria kwamba almost kama 30 minutes. Sasa zile 30 minutes zinakuja kuisha, hata keshia hajarudi kutoka kwenye chakula. Mzungu akapanic, akasema sasa huyu amenichezea, amenipotezea muda, ngoja aje nimkomeshe. Yule keshia akarudi kutoka kule kwenye chakula, ameshafanya muamala tayari, pesa zimeshatoka kwenye cheki ya mzungu, tayari ziko kwenye benki ya CRDB. Imebaki keshia ahesabu keshi ampatie mzungu. Mzungu amepanic. Alivyoingia keshia, mzungu akaanza kutukana, you is very stupid, anaongea matusi matusi mengine mengi. Keshia akasema ni nini shida? What's the problem? Wakati anaongea yule keshia, mzungu hasira imepanda, akachomoa bunduki. Ah, nakuua, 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 I'll kill you, I'll kill you. Watu wanasema we stop, stop, stop. Akamshuti yule keshia bunduki ya kichwani. Alivyompiga risasi ya kichwa, keshia pale pale akakata roho. Sasa yule mzungu akadai apewe karatasi yake yenye cheki, kwa sababu alikuwa na bunduki na walinzi wako nje. Wafanyakazi wote wa ile benki wanaogopa, maana jamaa na bunduki. Ikabidi wamsikilize, unataka nini? Akasema nipatieni cheki yangu, nipatieni cheki yangu niondoke. Wakampatia cheki, wanampatia tu cheki yake, polisi wakafika, wakamtia chini ya ulinzi, akapigwa. Alipofikishwa mahakamani, kesi yake ikaonekana anatakiwa akahukumiwe kwenye nchi yao. Sasa aidha alipe faini zote za Kwenye benki za uharibifu na mauaji, lakini pia apelekwe akaadhibiwe kisheria sawasawa na sheria ya nchi yao, maana hapa Tanzania sio kwao. Sasa ile fine akatamba mbele ya hakimu na mbele ya wale wafanyakazi wa serikali kwamba nina hela nyingi naweza kulipa. Wakamwambia tukupe muda gani ukatuletee? Akasema nipeni saa moja, nitakwenda benki, nitachukua hiyo pesa nitawaletea. Asikumbuke kuwa kesi ya aliyemuua alikuwa amesha draw zile pesa zote. Alipopewa ruhusa akapeleka ile cheki mpaka kwenye ile benki nyingine ya NMB. Walivyoingiza ile cheki kuangalia, wakasema pesa ulishaitoa tangu tarehe fulani na hatuna huduma nyingine ya kwako. Mzungu akajikuta tayari pesa aliyoikimbilia ameikosa na tayari amemuua mtu asiye na hatia, bado ana kesi mahakamani. Faini ni pesa nyingi alizokuwa anazitarajia na hazipo, na bado kesi inamkabili kwenye nchi yao. Kwa hiyo ikaonekana hukumu ya nchi yao ifanyike hapa hapa Tanzania, ambapo mahakama ikamhukumu kunyongwa, akawa amepelekewa kupoteza maisha. Ni nini cha kujifunza katika mfano huu? Siku zote tunaposema uaminifu kwenye madhabahu, uaminifu ni kitu muhimu sana. Mungu hapendi kona. Madhabahu haitaki mtu mwenye nia mbili. Kama ukiamua kusema Mungu ni Mungu wangu, Bwana Jehova ni Mungu wangu, kaa hapo hapo. Ukisema mimi naenda kwenye uganga, hebu toka kwa Mungu, ishia huko. Oh, Freemason sijui nini, inaenda huko. Madhabahu haihitaji ujanja ujanja wala michanganyo. Unapoichanganya madhabahu, unaweza ukatafuta vitu vingi kwa pupa, lakini hata kama utapewa, that is the introduction, hiyo ni utangulizi. Kitu chenyewe hautakipata. Badala yake, mtaka vyote kwa pupa hukosa vyote. Inatufundisha nini katika semina hii na somo hili? Jitahidi sana kuwa mwaminifu kwenye madhabahu ya Mungu wako, na ukajitunze mbele za Mungu wako na kuwa na msimamo kwamba hapa nimefika, siondoki mpaka Mungu ajibu haja ya moyo wangu, na akijibu moyo wangu utafurahi, na kwa msimamo huo Bwana atakutokea. Lakini ukiwa na mawazo mawili na nia mbili, hakika utajiponza wewe mwenyewe. Hiyo ni kanuni ya pili ya madhabahu. Kanuni ya tatu ya madhabahu, bidii katika kuiadhimisha. Madhabahu inahitaji kuadhimishwa. Kuadhimishwa maana yake nini? Kutembelewa. Yaani unaendaenda pale kwenye madhabahu, unafanyafanya maombi, unaisafisha, unaitegemeza. Maadhimisho, unawaambia watu, unaiproud, unaisemea, yani unakuwa yani kama vile very proud for altar, yani unaiproud madhabahu yako. Madhabahu inahitaji bidii yako katika kuiadhimisha. Yani kama ni ibada, Madhabahu inahitaji uwe na si ibada ya mpangilio, uwe na ibada zisizokuwa na idadi wala ukomo. Wenzangu, hasa Wakristo, makanisa mengi ya kiroho sasa hivi, naomba ni wa challenge kidogo, wa TAG wenzangu, wa EAGT, wa Pentekoste na makanisa mengine ya CPCT. Mifumo ambayo viongozi wenu, maaskofu wenu wameiweka kama taratibu za ibada za wiki, that is not limited. Hiyo sio limit kwamba muda wako wa kusali lazima ziwe zile siku zilizopangwa, kwamba ibada imesemwa ni Jumatano, Ijumaa na Jumapili, na wewe unafuata eti that is our protocol of church. Sikiliza, Biblia inapingana na hiyo. Inasema hivi, imewapasa kumuomba Mungu siku zote, anytime, every time, every hour. Mungu anataka ibada. Nataka nikuhakikishie, Mungu anataka ibada every time. God, Mungu anataka ibada. Uwe safarini, ni ya kwako hiyo safari. Uwe kazini, ni ya kwako hiyo kazi. Uwe wapi, hicho kitu unachokitegemeza ni cha kwako, ila chakula ya Mungu, chakula ya Mungu kutoka kwako ni ibada. Pumziko la Mungu ni wewe kusema thank you God. Wale Waislamu wanasema Allahu Akbar, yani Mungu wewe ni mkubwa. Ile ndo ibada, ndo anayotaka hiyo. Mungu haangalii kulia kwako machozi kwa shida zako. Mungu haangalii kicheko chako cha mafanikio. Mungu haangalii mahitaji yako. Yeye anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya yale maagizo yake yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza na baraka hizi zote zitakujiria. That is from Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ule wa kwanza mpaka wa 14. Utayaona hayo Biblia imesema. Naomba nisome tu vizuri, nisome tu vizuri usikie. 28 Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza. Biblia inasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ninayokuamuru hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote yaliyo katika uso wa dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia juu yako na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa uwe mjini, utabarikiwa ukiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, utabarikiwa uzao wa nchi yako, wanyama wa konde wako na wachanga wako wa kufugwa, makundi ya ng'ombe na kondoo, yaani ndama na makundi ya ng'ombe, na wana wa kondoo wa makundi yako. Kapu lako la vyombo na vyombo vya kukandia chakula vyote vitabarikiwa. Utabarikiwa uingiapo na utokapo. Mstari wa 7, Bwana atawafanya adui zako wainukao dhidi yako juu yako wakashindwe mbele yako. Watakujia kwa njia moja, lakini watatawanywa kwa njia saba. Bwana atakuagizia Ataagiza baraka juu ya ghala zako na juu ya kila kitu utakachokigusa kwa mikono yako, yani maongeo yako. Bwana Mungu wako atakubariki katika nchi aliyokupa. Bwana atakufanya kuwa taifa lake takatifu, kama alivyokuahidi kwa kiapo, kama ukiyashika maagizo ya Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake. Kisha mataifa yote ya dunia watakuona na utaitwa wewe, utaitwa kwa jina la Bwana, nao watakuogopa, watakuhofu, watatahayari kwa ajili yako. Bwana atakufanya ustawi katika wingi wa tunda la uzao wa tumbo lako, katika wanyama wachanga wa mifugo yako, na katika mazao ya ardhi yako, na katika nchi aliyowaapia baba zako kwamba atawapa. Bwana atafungua mbingu na ghala zake za baraka, kukupa mvua kwa majira yake, na kukubariki kwa kazi zote za mikono yako. Utawakopesha mataifa wengi, lakini wewe hutakopa kwao chochote. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, kama utazingatia, utayatii sauti na kuyafanya maagizo ya Bwana Mungu wako ninayokuagiza hivi leo na kuyafuata kwa bidii. Daima utakuwa juu, kamwe hautakuwa chini. Usiziharifu amri zangu zozote ninazokupa leo kwa kwenda kinyume kwa kushoto au kuume, kwa kufuata miungu mingine na kuitumikia. Bwana asifiwe. Si Katekela huyu amesema, ni Mungu kasema kwa neno lake. Bidii yako kwa Mungu wako, bidii yako ya sadaka, bidii yako ya uaminifu, bidii yako ya maadhimisho inamfanya Mungu aamke kukusaidia. Nimalizia nisome hili andiko katika kanuni hii ya tatu, kitabu kile cha Ayubu, Ayubu sura ya 8 mstari ule wa 5. Biblia inasema, Ayubu 8 mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii nawe na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu. Biblia yangu hii ya Kiswahili cha Ulimwengu Mpya kinasema kwa unyofu wa moyo. Sasa basi, hakika yeye angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Jamani, maneno ya Mungu ni matamu. Neno la Mungu ni zuri, limebeba siri kubwa ya baraka za mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Wewe ukimtafuta Mungu sio kwa kubipu. Kuna wengine kanisani mnaenda Jumapili tu, kwenye misa mnaenda Jumapili tu. Mungu mnamweka nyuma, mambo yenu mnayaweka mbele. Hapo ndipo mnafeli. Jamani, kuna maombi mengine hatutakiwi tuombe, ila tunatakiwa tumshukuru Mungu ametutendea. Ila tunalazimika kuomba kwa sababu vile vitu ambavyo vingekuja haviji, kwa sababu tumevibroko sisi kutokana na ile hali Ya kwamba bidii zetu kwa Mungu ni ndogo, kwa hiyo madhabahu haina nguvu ya kutuletea hera, ya kutuletea tunachotaka, ya kutuletea watoto, ya kutuletea mali zile tunazoziomba. Na kwa sababu ya kukosa nguvu, adui anatuonea. Nataka nikuambie, chukua hii leo katika jina la Yesu, ukafanikiwe na ukastawi sana, na Bwana akakutokee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa nataka nizungumze vitu vitano, vitu sita vinavyoweza kuhusika kuifanya madhabahu ya Mungu wako ikupatanishe wewe na hatima yako, yaani uweze kufanikiwa. Kama ni pesa uweze kuzipata, kama ni ndoa uweze kuolewa au kuoa, kama ni watoto uweze kuwapata kwenye madhabahu. Maana kuna wengine unakuta analalamika, anasema ninatoa sadaka sana, nalipa zaka sana, naombewa sana, naomba mno, nafunga sana, lakini Mungu hasikii. Nimehangaika kwa waganga lakini haijatosha. Nataka nikwambie kuna vitu unaferi kwenye madhabahu. Maombi yanatenda kutokana na vile ulivyo wewe kwenye madhabahu ya Mungu wako. Ukiwa sahihi kwa Mungu, kitatokea unachokiomba kwa uharaka na usahihi zaidi. Ila ukiwa uko wrong na kile unachokiomba hakitakuja, kita wrong na chenyewe. Nataka nikwambie jambo la kwanza linaitwa agano. Ninayasoma haya kwa summarize leo kwa kuwa ni utangulizi wa somo. Kesho ndipo tutazama kuyaangalia haya mambo matano. Agano. Lakini na jambo la pili linaitwa dhabihu au sadaka ya wakfu. Jambo la tatu, imani. Jambo la nne, viapo, kiapo. Sijui unanielewa? Kiapo, matamshi yenye mnato, kiapo. Na jambo la tano, maombi, yaani dua, manuizi. Maombi yaani dua au manuizo. Na kitu cha sita, ibada. Haya mambo sita haya, madhabahu yoyote inapatanisha mtu kwa kuyafata haya. Likipungua jambo hata moja kati ya haya sita, unachokitaka kwa Mungu wako hautapata. Naomba ujitafakari sasa nafsi yako, ili neno la leo katika maisha yako lipo hai kama vile ulivyo. Bwana amenituma, amenipa neema tunapoanza mwaka huu 2025. Mungu amesema na mimi, ni mwaka wa baraka zako, ni mwaka wa asiye na mimba azae, ni mwaka wa asiye na ajira aajiliwe, ni mwaka wa asiye na fedha apate fedha, ni mwaka wa aliyeonewa asionewe tena, ni mwaka wa aliyekataliwa arejeshwe tena, ni mwaka aliyeanguka atakaswe tena asimame, ni mwaka wa wenye dhambi kutubu na kulirudia tunda la utakatifu, ni mwaka wa Bwana kujidhihirisha kwa utukufu mkubwa wa Mungu juu ya madhabahu yake kwa ajili ya maisha yako. Jipeleleze sasa, jitafakari sasa, ndivyo ulivyo? Hizi kanuni tatu za madhabahu uko sawa nazo? Hivi vitu vitano vinavyopatanisha wewe na hatima yako unavyo? Yaani maagano, sadaka ya dhabihu, imani, viapo, maombi au dua, yaani manuizi au ibada. Unavyo? Muombe Mungu kitu kimoja, Mwambie Bwana aumbe upya ndani ya moyo wako. Na mimi ninakuombea sasa katika jina la Yesu, Mungu aingilie kati. Wakati ninaendelea kuongea maneno haya, Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu hapa unayenitazama ambaye roho chafu za mashetani ndizo zimeharibu mambo haya, usiyatende kwa utukufu wa Mungu. Unatamani shauku ya kumtumikia Mungu, unatamani shauku ya kumwabudu Mungu, unatamani kuwa mwaminifu kwa Mungu, unatamani kuacha dhambi, unatamani kufanya jambo fulani, lakini ile roho chafu ya madhabahu za kuzimu inakurudisha nyuma. Weka mkono wako kifuani, nataka niombe kwa ajili yako. Kuna mwingine Roho Mtakatifu ananiambia uko kitandani una magonjwa, magonjwa yasiyopona, na hatima yako kuzimu inatangaza kwamba hautafanikiwa. Kuzimu inatangaza hautapona. Kuzimu inatangaza mwisho wa maisha yako. Lakini nataka nikuhakikishie, wakati kuzimu inatangaza haya, mbingu zinatangaza ushindi wako. Nami ninatamka kwa jina la Yesu. Asante Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, asante kwa neno hili ulilolituma kwa ajili ya msikilizaji huyu, kwa ajili ya mtazamaji huyu, kwa ajili ya mtumishi wako huyu, maana Kristo umetuokoa kutoka katika uharibifu na madhabahu zilizopotoka na kuturudisha kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako, kwa lengo ili tutoe dhabihu zinazokubalika na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa utukufu wa jina la Yesu. Na mtu huyu ninamtamkia sasa neema ya uzima, neema ya kuhuishwa, neema ya kurudishwa na kuumbwa upya wenye utukufu. Ninavunja sasa huo ukuta wa madhabahu za giza, hilo bambaza la kipepo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya laana, madhabahu za kichawi, ninavipasua hivyo vifungo, ninaviharibu kwa jina la Yesu. Ninazirani hizo kazi za shetani, ninazivunja kwa jina la Yesu. Ninaachilia jina la Yesu na damu ya Yesu ikayatakase maisha ya mtu huyu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi ukamsaidie kokote alipo. Roho Mtakatifu, fika kwenye afya yake, gusa kwenye maisha yake, gusa kwenye kazi yake, gusa kwenye ndoa yake, gusa kwenye familia yake, gusa kwa watoto wake, gusa kila mahali ambapo ndani ya moyo wake hakuna tumaini. Rudisha Bwana tumaini kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu, wewe uyatendaye haya, nami nayapokea kuwa yamekuwa katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Mungu akubariki sana, na napenda nikukaribishe kwa wale mlio na maswali, andika swali lako hapo, na kama unahitaji kuokoka naomba uandike hapo. Alafu na kama kwa wale ambao wana sadaka, michango kwa ajili ya huduma, pia unaweza ukaweka. Na kwa mawasiliano tunapatikana siku ya Jumamosi, ndipo ukinipigia simu utanipata kwa wakati. Siku ya Jumamosi, namba ya simu ni 0756275511, ni Vodacom. Na kwa sadaka yako unaweza ukatuma kwa namba hiyo hiyo ambayo ni 0756275511. Bwana akubariki sana. Amen.